رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almustami'una alkiram, ma zilna fi qira'ati ahadithi babil ilm wa talabihi wa fadlihi, wa ma'na fi hadhihi alhalqati alhadithu thalathun. Ndugu wapenzi wasikilizaji, bado tumo katika kusoma hadithi za mlango wa elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, tukiwa katika kipindi hichi na hadithi ya 30. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal adraktu nasan min as-sahabati aktharu futiyahum hadithu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulun qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'imi thumma yaghtasilu minhu au yatawadda. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, nimewadiriki watu katika masahaba, fatwa zao nyingi ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katu asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama kisha akaoga kutokana na maji hayo au akatia udhu. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Warada hadha alhadithu fi babi fadli alilmi liyadulla ala qimati alhadithi an-nabawi was-sunnati ash-sharifati fi alilmi ash-shar'i. Hadithi hii imekuja katika mlango wa fadhila za elimu ili ijulishe thamani na ubora na utukufu wa hadithi ya Mtume na sunna tukufu katika elimu ya sheria, haithu i'tamada as-sahabatu alaiha fil fatwa, kiasi ambacho masahaba wameitegemea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fatwa. Bal kana aktharu ma yuftuna bihi haditha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bali wingi wa fatwa zao ilikuwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, likathrati akhdhihim anhu wa ma'rifatihim bi ahkami, kwa wingi wa kuchukua kwao kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ujuzi wao wa hukumu zake. Wa min futiyahum bihadithi rasuli alayhi salatu wassalamu hadha alhadithu dalu ala adami jawazi albauli fi alma'i arrakidi alladhi la yajri. Na miongoni mwa fatwa zao kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii hadithi ambayo inajulisha kuto kujuzu kukojoa katika maji yaliyotuama ambayo hayatembei, thumma lightisalu minhu au alwudu, kisha kuoga kutokana na maji hayo au kutawadha. Imma liqadharatihi wa likaunihi yanjasu bidhalik, ima kutokufaa huko ni kwa kuwa maji hayo yamekuwa machafu na yamepatwa najisi kutokana na mkojo huo. Wa imma likhaufin an yuqadhirahu ala ghairihi min almarati alladhina yaqsiduna almaa lilward, na ima kutokufaa kukojoa katika maji hayo ni kwa kuogopea kuwachafulia wapitao njia ambao wanakusudia maji hayo kwa ajili ya kunywa na mengineyo. Alhadithu alhadi wathalathun, hadithi ya 31. Abu Ubaida qal balaghani an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada kitab Allahi azza wa jal fama lam tajiduhu fi kitabillahi fafi sunnati fama lam tajiduhu fi sunnati fa ila ulil amri minkum. Abu Ubaida amesema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, nimewacha kwenu nyinyi jambo ambalo mkishikamana nalo hamtapotea milele, kitabu cha Allah mtukufu. Basi lile ambalo hamtalipata katika kitabu cha Allah mtalipata katika sunna yangu, na lile ambalo hamtalipata katika sunna yangu mtalipata kwa walio na amri juu yenu. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yushiru ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam huna fi hadha alhadith annahu taraka lilummati marji'aini ilmiyaini kamilaini taltaqi fihima al-ummatu wa tattafiq. Anaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kwamba ameuachia umma marejeo mawili ya kielimu ambayo unakutana umma mzima katika marejeo hayo na unakubaliana. Wa huma alquranu alkarimu alladhi la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Na marejeo hayo moja ni Qur'ani tukufu ambayo haijiwi na batili katika pande zake zote. Fama lam tajiduhu fihi fanzuru ila al-asli athani wa huwa sahihu min as-sunnati sharifa, basi lile ambalo hamtalipata katika Qur'ani tukufu liangalieni katika asili ya pili ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi.
Wama lam tajiduhu fiha farji'u ila uli lilmi walulamai lmukhtasina fi lamri liyastanbitu lahkam, na lile ambalo hamtalipata katika sunna hiyo, basi rejeeni kwa wale waliopewa elimu ambao ni maulamaa waliobobea ili watoe hukmu. Thumma sammahum ulil amr liwujubi taati lummati lahum fi amriha alilmi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita wanachuoni kuwa ni wenye amri kwa kuwa ni wajibu kwa umma kuwatii wanachuoni hao katika jambo lao la kielimu. Wa biwujubi taati lulamai yantadhimu lamru wa yaltaimu shath wa taqumu qanatu lislami wa yatimu nidham, na kwa kuwajibika kuwatii wanachuoni ndiko kunapatikana nidhamu na umoja na unasimama Uislamu. Aizai lmustamiin, naltaqi bikum fi lhalqati alqadima litakuna akhira halqatin fi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana katika kipindi kijacho, kipindi ambacho kitakuwa ndio kipindi cha mwisho katika mlango huu. Wa ila dhalikum liqa, astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.